Lei. Lei. Wewe Lei wewe. Eh. Mhm. Kwa hiyo sasa hivi mdogo wangu hata kazi huwezi kufanya. Hmm? Sikiza Lei. Nakuelewa sana mdogo wangu. Tena zaidi ya sana. Lakini mdogo wangu, kufeli shule sio kufeli maisha. Muda bado unao. Na isitoshe, umri wako bado unaruhusu. Mbona kuna watu wengi sana wamesoma, wana madigrii yao, lakini hawana kazi nzuri. Tunaona mabodaboda wengi sana ambao wana elimu zao za juu. Sembuse mdogo wangu, mradi una pumzi, eh? Una mikono mdogo wangu, una miguu, bado muda unao mdogo wangu. Muombe Mungu, namshukuru Mungu kwa kila kitu kilichotokea. Labda nikutoe wasiwasi tu Lei. Mi dada yako nitapambana mpaka utafika ulipotaka. Sawa? Acha kuwa hivyo bwana Lei. Hmm? Lei. Yaani mimi naongea umebaki hivyo tu katika hali yako, si ndio? Hebu basi cheka. Hmm? Mdogo wangu jamani. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda? Nakuelewa sana Lei. Unaniona hata mimi dada yako. Siku ya kwanza napokea majibu yangu ya shule, nilikuwa zaidi ya kwako. Niliumia zaidi wewe unavyoumia. Lakini nishazoea. Nikajikuta naelewa kwamba kuna maisha nje ya kusoma. Kuna maisha yanatakiwa yaendelee. Hmm? Hebu basi furahi nawe. Unataka unikere sasa na mimi, si ndio? Mm. Lei, unanisikiliza lakini? Hebu acha kuwa wasiwasi hivyo.
Babe,
Naomba uniache.
nikuache tena? Kwani tatizo nini? Niambie, mimi ni mpenzi wako.
Matokeo shuleni yametoka. Nilijua nitafaulu. Kumbe nimefeli.
Sikiza nikwambie mke wangu. Kufeli kielimu sio kufeli kimaisha. Alafu pia tambua, mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Hebu jaribu kutoa mawazo, jaribu kutoa hasira na jazba.
Hivi Kiokote, hivi unadhani kila tunapokutana ni muda wa masiala tu? Au unahisi ni muda wa mapenzi? Huoni kama mimi nimefeli? Na unajua mimi elimu ndio ufunguo wangu wa maisha.
Hilo nalitambua kipenzi changu, la hazizi wangu. Natambua kila kitu. Elimu ni ufunguo wako wa maisha. Lakini wahenga walisema kwamba nyota njema huonekana asubuhi, kipenzi changu.
Kiokote, mimi nategemea elimu ndio ije nitoe kimaisha. Unanielewa? Yaani mimi siko sawa. Naomba uniache Kiokote, niache.
Lei. Baby.
Yaani mdogo wangu, kwanza nina furaha hapa. Yaani hivi unaweza ukaamini? Nina habari nzuri leo. Dada yetu alikuwa Arabuni kule leo kanipigia simu, kasema kesha kutafutia kazi. Yaani unachotakiwa hapo kufanya ni kujiandaa kwenda Uarabuni.
Ah, dada,
Yaani sio kama umepata kazi, yaani ndio anakufanyia mikakati ya upate kazi. Na hapa ninapokuambia, keshaniambia kabisa anafanya njia zake mwenyewe akutumie nauli. Sawa, uende migration kule ukafuatilie passport. Unaenda kupanda ndege mdogo wangu.
Ah, kwa dada nimepata kazi, naenda Uarabuni.
Unaenda kupanda ndege.
Ah, asante sana dada, unanipambania sana.
Mdogo wangu, mimi nilikwambia usikate tamaa, hata kama umefeli shule, lakini Mungu ana sababu zake. Si unaona Mungu akuonyeshea njia, unaenda kupanda ndege.
Yaani dada, nilikuwa nawaza, yaani nilikuwa nawaza sana.
Usijali mdogo wangu, mimi nakupenda sana, na ndio maana wanawake tupo hawa wawili. Yaani bila wewe mimi siwezi kuishi kwa kweli. Nikikuona una huzuni mimi nitalia. Jamani, sasa
Sasa hapa hata kutwanga tena sitwangi.
So umeahirisha, umeona umeshamaliza afu unajishaua hapa.
Basi nisaidie hata kidogo basi.
Sasa nikusaidie nini?
Kutoa.
Sasa hapa napeka wewe tena hapa.
Shemeji yangu, hivi unaonaje lile swala la Lei kwenda Dubai? Kwani usimzuie tu asiende? Au umpendwe? Najua akienda huko shemeji yangu utamkosa, maana ataenda kukutana na mabosi, ataenda kukutana na wazungu huko, ataenda kukutana na watu wenye hela zao, afu wewe atakusahau. Au umpendi?
Amna shemeji yangu, nampenda sana sana, zaidi ya sana, nampenda mno.
Basi ndo fanya kumzuia asiende, maana atakusahau kabisa.
Haina shida shemeji yangu, nitalifikiria hilo. Sawa.
Ah, shogangu vipi? Mbona na bahasha tena? Ushafanikiwa au bado?
Mpambanaji huwaga choki. Nimehangaika kote na hatimaye leo nimefanikiwa. Hapa na siku hizi na siku 3 tu naondoka naenda zangu Uarabuni kufanya kazi na kuacha.
Ila shoga yangu ukienda huko naomba usinisahau. Si unajua mimi ndo shoga yako kipenzi toka utotoni, shule mpaka hapa mtaani. Yaani usije ukanifanya nikazeekea hapa kijijini.
Siwezi kusahau. Yaani hapa hivi nilikuwa nawaza hivi shule nimefeli na kwenda Uarabuni na penyewe nifeli. Ah, we ningechekwa hapa kijijini. Ah, wewe acha tu, lazima niende.
Da, shoga yangu, natamani ningekuwa mimi. Sema tu sina ndugu ambaye yupo Uarabuni.
Mimi sinaenda ndugu yako, nikifika kule nikirudi na kuchukua rafiki yangu tuenda kuenjoy bila kumsahau bibi wangu. Si unajua tena.
Kweli shoga yangu?
Kweli.
Aya, ngoja mimi niwahi. Nilitumwa sokoni.
Shogangu Batuli. Afadhali nilivyokukuta. Shoga yangu, mambo kwanza.
Poa, mzima?
Mimi niko salama. Nimetoka zangu kule wangu nyumbani nije kupe taarifa. Mwenzio kesho naondoka. Hapa nasubiria tu dada atume hela nikate tiketi ya ndege huyo na kwea pipa Uarabuni.
Ah, shoga yangu, ndio maana niliona una furaha sana, umetoka huko unachekelea chekelea tu. Kumbe mambo tayari yashatiki.
Yaani hapa akili yangu yote nawaza, sijui pakoje, sijui panafanyaje. Yaani natamani niende hata sasa hivi nikapaone.
Shoga yangu nawe una kimuemue.
Batuli, nitaachaje kuwa na furaha? Yaani nimezunguka kote kule na mabasha yangu. Naambiwa njoo kesho, njoo jioni, njoo wiki ijayo. Sasa hivi nimefanikiwa mwenzi. Na unajua mimi sija hata kusafiri, hata kupanda ndege, hata kuondoka kwenda popote pale sijawahi. Leo hii bahati ya kwenda Uarabuni niache, ah, kuna achia kijiji chenu.
Ha!
Hata kuaga hamna.
Tugongole, tugongole magongo, tugongole, we tugongole, tugongole magongo aina livuga. Sema shida zako.
Mganga, milo yangu nyeusi sana, na rafiki yangu tumecheza wote, tumesoma wote, tumefeli wote pia shule. Yeye kapata bahati ya kwenda Uarabuni. Mganga, naomba unisaidie asiende Uarabuni, abaki hapa hapa kijijini.
We binti, una roho mbaya sana, lakini hapa umefika. Hapa ndo kwa mganga Osama. Shida yako imeisha, tatizo lako limekwisha. Takupa dawa moja. Hiyo dawa utaenda kuchimbia kwao uwanjani. Kabla hujachimbia, inatakiwa unuie, kisha ichimbie. Hicho kitachomkuta atajua yeye mwenyewe. Tatizo lako mama limeisha. Limekwisha tatizo lako.
Sawa mganga, naomba unisaidie.
Haina shida.
Sawa mganga.
Shika, usiogope. Kazi imeisha, kazi imeisha.
Sawa mganga.
Bagile bagile kabata kangu, bagile bagile.
Lei! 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 Dada! Lei! Lei! Dada! Lei! Lei!
Karibu.
Asante. Vipi dada?
Salama, karibu.
Shemeji, imekuwaje tena?
Kaa kwanza hapo. Hata sijui nikueleze vipi, lakini kama unavyoona hapa, yaani hali yake ndo hii. Hawezi kuongea hapa, hawezi kufanya kitu chochote kile.
Yaani imekuwaje kuwaje? Hebu dadavua vizuri kiundani, nataka kujua kimempata nini mpenzi wangu shemeji.
Mimi mwenyewe hata sielewi. Nimetoka tu kwenye mizunguko yangu, narudi hapa nyumbani nakuta ameanguka.
Yaani kuanguka tu ndio imtokee hii hali?
Yaani hata sijui mdogo wangu kapatwa na nini.
Bebe. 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 Bebe.
Taratibu. Hawezi kukujibu. Hawezi hata kuongea.
Amna shemeji. Haiwezekani imtokee hii hali, yani mtu kuanguka tu, kuongea ongei, na pia inaonekana kama ameparalyze. Hapa kuna kitu shemeji, sio bure. Kweli.
Yaani mimi ndo nimechanganyikiwa kabisa. Kama unavyojua, mimi ndo mdogo wangu, ndo shoga yangu. Alafu sasa hivi mdogo wangu ndo anashindwa hata kuongea jamani.
Shemeji, kuna kitu hapa, kuna kitu. Yaani bibi wangu amefikia kwenye hiyo hali.
Jitahidi tena mdogo wangu, sawa? Jitahidi. Leo usiteme jamani. Sio nadhani utapona eti unavyokuwa ulivyo. Jitahidi hapo mwenzako uji. Tena tena. Kidogo kidogo kidogo. Hivyo hivyo jitahidi. Karibu.
Vipi, anaendelea mgonjwa wetu?
Kama unavyomuona hapa, tunapeana kwanza milo.
Pole sana shemeji yangu.
Shapoa. Shemeji, bora ulivyokuja hapa.
Ndio.
Nataka nikuombe kitu kimoja shemeji yangu. Ila nakuomba sana, nipo chini ya miguu yako. Nilikuwa naomba ukae naye huyu ili mimi niende kwenye mizunguko yangu huko.
Sawa shemeji, lakini natamani sana nichangie chochote kwenye hili jambo. Nadhani fika unatambua ni jinsi gani ninavyompenda kipenzi changu, na kila wakati nikija hapa nikimwona kwenye hii hali, mimi moyo wangu unaniuma sana. Ila sawa shemeji, wewe unaweza kwenda, lakini nakuomba usichelewe basi.
Nashukuru kwa hilo, sitochelewa na kweli.
Haina shida shemeji yangu.
Sawa.
Kwa hilo toa hofu.
Sawa shemeji. Mpe sasa, inabidi ujitahidi uje amalize.
Haina shida.
Maana kula huyu kipengele. Haya, ujue hapa.
Ila shemeji usichelewe.
Hapana, siwezi kuchelewa.
Ah, sawa.
Lei, bye. Narudi, sawa? Sija kukimbia eh?
Bebe, jitahidi kidogo.
Shemeji, sikawii.
Haina shida.
Haya.
Kipenzi, jitahidi basi kumaliza angalau uji. Kwa hii hali mi moyo bado hujanipa. Hapa kutakuwa kuna kitu. Haiwezekani mpenzi wangu aanguke tu ghafla yamtokee haya maradhi. Hivi ni kweli?
Mpenzi wangu, jitahidi na kuomba, sawa? Kipenzi changu, jitahidi basi. Kwa uwezo wa Mungu utapona tu. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, ila utapona tu mpenzi wangu. Jitahidi kumaliza huu uji.
Shemeji.
Ah, vipi shemeji?
Safi, anaendeleaje mgonjwa wake?
Hali kama unavyoiona shemeji yangu, bado tunapambana naye.
Lei shoga yangu pole.
Afadhali umekuja shemeji yangu, maana nilikuwa nataka nirudi nyumbani mara moja, kuna vitu nataka niende nikaviweke sawa.
Sawa.
Basi ningeomba unisaidie kidogo nifike nyumbani alafu nitarudi.
Sawa shemeji, usijali.
Basi sawa.
Mimi nitamnywesha, usijali shemeji yangu.
Kipenzi changu, mimi nitarudi. Tambua nakupenda sana. Shemeji, nakukabidhi huyu. Basi shemeji, sawa. Pole pole.
Kunywa. Wewe unajifaa utaki? Sasa wewe, kwa nini nakunywesha uji utaki? Wewe, sinaongea na wewe eh? Eti naenda Dubai, naenda Uarabuni. Wakwenda Uarabuni wewe? Utaishia hapa hapa kijijini na huu ugonjwa uliopata huu utasota nao mpaka ukome. Unajifanya utaki kunywa, sasa uji na kunywa.
Usijali mdogo wangu, utapona. Kila kitu kina muda na hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Haya ni mapito tu.
Lea! Welei! Wajomba!
Tupo huku nyuma.
Mpo nyuma?
Eh!
Mbona mbele mmeacha wazi? Eh? Unajiamini nini?
Mjomba.
Na unaye vipi?
Yaani mjomba wewe acha tu hapa.
Ehe.
Huyu mimi nimetoka kwenye mizunguko yangu huko nimemkuta kaanguka.
Hivi leo una akili? Rei. Rei.
Mjomba anakusikia lakini hawezi kukujibu.
Sasa jamani, mdogo wako mpaka anazidiwa kwa hali hii, hutoi taarifa nyumbani, shida nini? Kwani tuna ubaya mjomba?
Mjomba wangu, sio muda wa kulaumiana huo. Mimi nilipagawa, nilichanganyikiwa, yaani nilivurugwa kabisa nilipomkuta kwenye hali hii.
Ah, hata kama Lea umevurugwa, sio kwa hali hii. Huyu sio kukaa naye hapa. Huyu ni wa kwenda hospitali. Kazidiwa huyu. Ah, ubaya huo. Mdogo wako anaumwa hivi jamani, unashindwa kutupa taarifa. Ah, Lei, hebu nyanyuka tumpeleke hospitali.
Ah, mjomba taratibu. Tunaenda sasa hivi?
Eh, sasa hivi. Sio hali yake. Tuondoke sasa hivi hospitali. Kumbe kama hana akili eh.
Hebu tuende huko tumpeleke hospitali bwana. Ah, mshike huko.
Sasa hivi
mtu mnakaa naye hivi, sasa kumbe saa ngapi? Mnakaa naye hivi mtu anaumwa hivi jamani hivi. Katepeta. Ah, kaoza kabisa huko.
Jomba, taratibu sasa.
Ah, hebu mshike huko. Ah, usimshike huko. Shika weka kwenye bega huko. Yaani nyinyi watoto mna matatizo nyinyi. Ah. Jamani mtu anaumwa, yaani mtoe taarifa jamani kweli. Ah. Viatu vyake viko wapi? Eh?
Subi, Tungeenda naye tu hivi bila viatu.
See. Ni mtihani kweli. Pole mjomba. Kwa hiyo alivyodondoka tu ndo akawa hivi.